Sikilizeni vizuri.
Si Qur'ani hii ipo katika sura gani? Aya inayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim ipo katika sura gani?
Umefahamikiana hapo eh? A'udhu billahi minash shaitani rajim ipo katika sura gani? Ndio nikamueleza a'udhu billahi minash shaitani rajim ipo katika Suratul Nahli aya ya 98. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ikiwa ile a'udhu imetolewa kwa sababu Allah ameweka fasta'idh, bimaana faqul a'udhu. Hiyo ndio maana yake. Ipo katika Suratul Nahl. Sasa mtu anapotaka kusoma Qur'ani akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, pale inakuwa ni Qur'ani anaisoma ama sio Qur'ani? Sasa hapa nataka kufahamisha jambo moja katika masala ya Qur'ani, na hili linatakiwa lieleweke vizuri sana. Qur'ani imegawanyika vigawanyo vinne katika kusomwa kwake. Sawa eh? Waweza kuisoma Qur'ani kwa maana ya Qur'ani na utafuata sheria zote za Qur'ani, kama mfano utawadha, uwe na udhu, ushika msahafu, usome kwa adabu na heshima, na utasoma kwa kuchunga zile ahkami tajwidi. Ile umesoma Qur'ani kwa mfumo wa Qur'ani. Kuna kuisoma Qur'ani kama dua. Ukisoma Qur'ani kama dua, hii inakuwa mbali, hata mtu mwenye janaba aweza kusoma dua, hata mtu mwanamke ambaye kwamba yupo kwenye siku zake anaweza kusoma dua, na ikawa dua ile imo ndani ya Qur'ani, ni aya katika Qur'ani, lakini yeye haisomi kama Qur'ani, anaisoma kama dua, ni jaiz, haina mushkili. Kuna mtu kuisoma Qur'ani kwa ajili ya kuleta dhikri, lakini ikawa hasomi Qur'ani, yale matamshi tu yamo ndani ya Qur'ani kwa mfumo wa dhikri. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, ni aya katika Qur'ani, lakini akiileta kwa mfumo wa dhikri, atakuwa ule mtu anaweza kuisoma kama dhikri, itakuwa hapati thawabu za Qur'ani, anapata thawabu za dhikri. Hata ule mtu wa pili ambaye kwamba atakuwa anasoma Qur'ani kwa ajili ya dua, hatapata thawabu za Qur'ani, atapata thawabu za dua. Sawa eh? Na huyu watatu anasoma Qur'ani kwa ajili ya dhikri, atapata thawabu za dhikri, wala sio za Qur'ani. Kama hizo adhkari, kuna majina ya Mwenyezi Mungu, Al-Aliyu, Al-Azimu, yote hayo yamo ndani ya Qur'ani, lakini ukiyasoma kwa mfumo wa adhkari na Asmaullah al-Husna utapata thawabu za adhkari na Asmaullah al-Husna, wala hutapata thawabu za Qur'ani kwa sababu hukusoma kwa mfumo wa Qur'ani. Na la mwisho, Qur'ani hutumika kwa mifumo ya imegawanyika katika kipengele cha tiba na kipengele cha kinga. Waweza kuisoma Qur'ani wewe, lakini lengo lako ikawa ni kuisoma ile Qur'ani kwa ajili ya tiba au kinga. Ukaitumia ile Qur'ani pengine unataka kuisoma ili Allah akuhifadhi, akulinde, utasoma Qur'ani, lakini kwa lengo lako wewe si kupata thawabu za Qur'ani za kawaida, hapana. Lengo lako ni kupata ile kinga na ile stara na ile hifadhi na ile jambo lako likuendee, na kama ni tiba, tiba yako iweze kufaulu, uweze kupata shifa, ni jaiz. Sasa mtu anapotaka kusoma Qur'ani akianza a'udhu billahi minash shaitani rajim, huyu hapa mwanzo anaisoma a'udhu billahi kwa mfumo wa dua. Kwa kuwa anaisoma kwa mfumo wa dua, basi itakuwa sio Qur'ani kwake, itakuwa ni dua. Lakini neno hilo hilo billahi minash shaitani rajim limo ndani ya Qur'ani na ni aya katika Qur'ani. Kwa hiyo ipo aya inayosema billahi minash shaitani rajim, lakini ni mpaka ule mtu awe ametiania kwamba mimi nasoma Qur'ani ama nasoma dua. Sasa kama suala, je, Harmonize itakuwa vipi? Itabidi tumuulize yeye Harmonize alipokuwa yuasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, alikuwa amekusudia ni dua ama amekusudia yuasoma Qur'ani? Hilo mpaka aulize yeye mwenyewe, sisi hatujui.